Hofu inapozidi kujitokeza miongoni mwa Wakenya kuhusu maandamano ya SabaSaba, kundi la akina mama waliopania kutoa taarifa kuhusu maandamano ya kesho walivamiwa na wahuni katika afisi za Tume ya Haki za Binadamu jijini Nairobi. Isitoshe, wanabiashara katika maeneo mbalimbali wametoa ilani ya biashara kusalia kufungwa kesho kwa hofu ya uporaji kama ule uliofanyika tarehe 25 mwezi uliopita. Mwandishi wetu Muthoni Brenda na taarifa kamili.
Katika ofisi za Tume ya Haki za Binadamu KHRC, akina mama waliojitokeza kutoa hotuba kwa wanahabari wakililia haki ya walioaga dunia na kuongezeka kwa visa vya ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya SabaSaba hapo kesho, hali iligeuka kuwa hofu kwa wanahabari na kina mama hawa. Ghafla, lango la ofisi hizo likavamiwa na genge la wahuni waliovaa barakoa na kujihami na silaha butu kama vile rungu. Hali ya sintofahamu ikazuka miongoni mwa kina mama na wanahabari.
Go, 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 just utaweza. Utaweza.
Kundi hilo la wahuni lililonaswa na kamera za TV47 halikuwa na imani na barakoa zao kuficha nyuso, ikabidi waelekeze hofu yao kwa kamera za wanahabari na simu.
And what the Kenyan government has done, and shame on you, the Kenyan government. Instead of protecting women, they have sent goons in a safe space like the Kenya Human Rights Commission.
Mkutano huo ulisitishwa mara moja. Akina mama pamoja na wanahabari wakafurushwa na wahuni hao na kutolewa onyo kwa yeyote atakayesalia katika afisi hizo. Isitoshe, joto la maandamano ya siku ya SabaSaba limeenea hadi kwa viongozi wakuu serikalini, akiwemo gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Kupitia ukurasa wake wa X, Orengo alionekana kuunga mkono maandamano hayo ya SabaSaba, akieleza kuwa katiba walioipigania zaidi ya miaka 30 iliyopita bado inaendelea kukandamizwa.
I've had a long history with you.
Waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi naye alishauri kizazi cha Gen Z dhidi ya kutamani uongozi wa kijeshi. Akitolea mfano wa rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, Musalia alieleza kuwa uongozi unaotawala kwa kuipindua serikali huna manufaa yoyote kwa raia.
Ati wale viongozi wanaonyesha kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi.
Baadhi ya viongozi wa vyuo vikuu wakiongozwa na kinara wa chuo kikuu cha Multimedia Remi Ouma walikashifu maandamano hayo wakisema kuwa majadiliano tu ndiyo yatakayoleta mabadiliko yanayotafutwa na vijana.
One, we want to state and remind all the youths within the nation that the so anticipated the SabaSaba Day that is almost trending everywhere is nothing but shambolic and a call for people who want to loot, people who want to burn down businesses, people who want to rape our women in the streets, people who want to run away with the interest, the political interest.
Joto hili la maandamano limewaathiri wanabiashara ambao baadhi wametoa ilani ya kutofungua biashara siku ya Jumatatu kwa hofu ya biashara zao kuporwa. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.